Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Usisahau kusubscribe, kufanya hivyo utakuwa kinoma noma. Of course kwenye mitandao ya kijamii ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko, na nimerudi tena kwa mara nyingine bwana, hii ni baada ya Harmonize TZ kuwa trending na ngoma yake ya Mandaklawe ambayo ni video ambayo ameachia na majamaa wa huko South Africa. Baada ya kuwa trending bana, Harmonize TZ ameonekana kuwa ni mtu ambaye anajikuta yeye yuko juu sana kuliko Diamond Platinum. Sasa tunaona kabisa baada ya kuachia ile video akaweza kutanguliza posti ambayo inasema "Nowadays I stopped talking too much and be extra because it is my time and this is how we turn the club into a church. Either you like it or not, it is my generation, period." Afu akaweka hapo kiemoji cha kufunga mdomo zipu, yeye akimaanisha kuwa nowadays, yani siku za sasa hivi ameacha kuongea ongea sana na either utapenda au hautapenda ni wakati wake. Huenda labda tumtegemee Harmonize TZ kumwona mbali zaidi ya hapo. Ameonekana kuwa akijikosha sana, akijikuta yeye yuko juu zaidi ya Diamond Platinum. Hatujui kajipangaje, wewe mwenyewe ndo utakuwepo una majibu. Diamond Platinum pamoja na Harmonize TZ ni nani ambaye yuko zaidi nowadays? Tunajua kabisa nyimbo yake ya Mangalawe remix video imeshaweza kuachiwa na iko trend namba 1 ikiwa na 1.6 milioni. Vita vilikuwa vikali sana baina ya Diamond Platinum pamoja na Alikiba wakiwa wakifuatana hapo, Diamond Platinum akiwa on trending na namba 2 akishikilia Alikiba, lakini right now Harmonize TZ amekuja kugeuza na yeye ndio yuko on trending na vita vimehamia kwa upande wa pili. Vita ni ya Harmonize TZ pamoja na Diamond Platnumz. Hii ngoma sasa huko for music iko namba 2 on trending, na pia ukiangalia kabisa hii video imekuja kwa mwitikio aina yake, video ni kali sana. Sasa Diamond Platinum na Harmonize TZ ni kama vile wana vita vya chini kwa chini, lakini mimi hapa sitaki kuweka mambo ya chini kwa chini, navitoa chini alafu navipandisha kuwa juu ili wewe uweze kujua, uweze kufahamu kabisa nini ambacho kinaendelea this time around. Yeah, of course hapo unaona kabisa namba 1 sasa hivi DJ Oboza Harmonize TZ akiwa na Leon Lee. Hawa ni mojamaa kutokea kule South Africa. Namba 2 akikamata Diamond Platinum, hiyo fit vocalist. Namba 3 akishikilia Mbosso, nyimbo yake ya Tulizana ambayo amepiga na Kilimanjaro Band. Hii tunaona jinsi gani ambavyo vita ni vikali sana baina ya Harmonize TZ na Diamond Platinum. Alikiba ameshatoka hapa kwenye hii vita kwa sababu nyimbo yake ya Jealous imeshashushwa na ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa this time round. Na Harmonize TZ baada ya kutoa ujumbe ameonekana kuwa yuko studio, ni kama vile atatoa ngoma nyingine, atatoa ngoma nyingine kabla ya albamu yake, atatoa ngoma ya mwisho afu ndo aje achie album ya high school. Alishaitambulishaga muda mrefu sana, lakini naona mambo yalikuwepo baada hajakamilika vizuri. Kwa hiyo amesema ataachia ngoma ya mwisho alafu basi ndo achie album. Harmonize TZ akijikosha kweli kweli akitaka kupambana na Diamond Platinum. Sasa sijui ni nani zaidi, Harmonize TZ pamoja na Diamond Platinum. Nafikiri wewe ndio utakuwepo una majibu, wewe ndio unajua zaidi nani atakuwepo juu ya mwenzake, kwa sababu kiukweli vita ni vikali, vita vya chini kwa chini hivi vita vya Diamond Platinum pamoja na Harmonize TZ.
Ukisikia niko hapa ujue kabisa ninakuja na details ambayo imekamilika, details ya ukweli. This time Harmonize TZ ameamua kuja kabisa na amesema huu ndo wakati wake. Sasa tusubirie tuuone huo wakati wake uko vipi, wakati wa Harmonize TZ. Tunaona kabisa sasa hivi anavyozidi kuwa on trending, huenda labda atazidi kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu tukimwangalia sasa hivi na tukimwangalia baadaye, huenda atakuja na kitu kingine kipya, au sio? E bwana, kwa kweli niseme tu bwana, hii vita ni vita kali sana, vita vya wakubwa, vita vya wakubwa bwana, huwezi kuingilia kwa sababu hawa sio watu wa mchezo mchezo. Nafikiri kuwa hapo on trending ni kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Nyimbo yake ya Mankalawe remix imeshika nafasi ya kwanza on trending for popular, lakini kwa for music imeshika nafasi ya pili. Hii imekaa ni video kali sana tangia ameweza kuiachia Harmonize TZ, na huenda labda tutegemee Harmonize TZ tukamwona mbali zaidi ya hapa alipo, kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo ameshafikia mpaka wakati huu hapa hivi ya ana ngoma yake ya mwisho ambayo atakwenda kuitoa na amesema iko tayari na itakamilika muda si mrefu, before album ndo amesema ataiachia hiyo ngoma yake ya mwisho ya Harmonize TZ akijikuta kweli, akijikuta yeye ndo juu zaidi ya Diamond Platinumz, lakini we never know, hatuwezi jua ni nani ni mkali. Nafikiri wewe mwenyewe ukiangalia utaweza kujua nani mkali kati ya Harmonize TZ pamoja na Diamond Platinumz. Vita ni vikali kweli kweli. Harmonize TZ huu ndo wakati wake. Kama utapenda hutapenda, lakini huu ndo wakati wake, ameweza kusema na amesema ameacha mdomo mdomo, maneno maneno, talking too much, more talking, ameshaacha. Sasa hivi ameamua kufanya kazi kazi kazi, na huu ndio wakati wake Harmonize TZ. Yeah, kwa taarifa nyingi zaidi ukitaka kuzipata unaweza kuzipata hapa hapa kwenye channel yetu ya We Swahili TV. Usisahau kusubscribe, comment hapo chini kwa mtazamo wako, alafu utakuwa umetisha. So umetisha tu, utakuwa umetisha kina mwanao. Mimi naitwa Lily Brown Official. Stay safe, bye for now.